Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana amedondosha madongo kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Kama unavyofahamu kwamba MWIJAKU bwana hana dogo. Katika watu ambao hawana dogo basi MWIJAKU ni mmoja wao. Unaelewa eh? Katika watu ambao wanapenda sana kumdondoshea madongo DIAMOND Platnumz, basi MWIJAKU ni mmoja kati ya wadau huko mitandaoni wamekuwa wakimkosoa wakimwandama vilivyo DIAMOND Platnumz. So this time around ni yale yale, hakuna jipya. Lakini this time bwana ni kwamba MWIJAKU bwana ameshambulia, amemsema DIAMOND kuhusiana na issue ya gari lake, gari ambalo limemgharimu DIAMOND almost bilioni 1.2 za Kitanzania kwa ajili tu ya kulinunua na kuliimport hapa Bongo. Yani unajua bwana, gari ni la gharama, ni latest version ya Rolls Royce. Hii bwana tunaita ni Rolls Royce SUV. Tunajua kwamba kampuni nyingine kibao zimeshatoa SUV version za gari zao. Kwa mfano kuna Lamborghini. Lamborghini wametoa Lamborghini Urus, ambao Lamborghini Urus bwana ni zile SUV za Lamborghini. Lamborghini wametoa SUV zake, gari fulani vikubwa kama Harrier. Unajua Lamborghini vigari vidogodogo, lakini wametoa kubwa ambayo inaitwa ni SUV yani, ambayo ndo inaitwa Lamborghini Urus. Lakini pia vile vile the same thing applies juzi hapa bwana mtandaoni, kwa sisi cars enthusiast tumekutana na Ferrari, nao pia wametoa SUV zao. Sasa Rolls Royce wao ndo walikuja baada ya Lamborghini wakatoa SUV vision ya Rolls Royce zao, kwa sababu tunajua kwamba jamaa walikuwa wana zile, kulikuwa kuna Phantom, Rolls Royce Phantom, kulikuwa kuna Rolls Royce Ghost, umeona bwana. Lakini sasa hivi sasa wakaja wakatoa SUV ambayo inaitwa Rolls Royce Cullinan. Sasa hii Cullinan bwana ndo alionunua DIAMOND Platnumz. Bwana ni mmoja kati ya chuma kweli kweli, ni ndonga, iko kwa ajili ya, imetengenezwa kwa ajili ya performance, inahimili vishindo, iko juu tofauti na zile Rolls Royce nyingine ziko chini chini. Hii bwana, hii zile ni kwa ajili ya luxury, lakini hii wameichanganyia mambo, yani ni luxury lakini pia vile vile ni gari ngumu ya kiume, inaweza ikaenda off road. So kwa mazingira ya barabara za Kitanzania, miundombinu ilivyo, ni gari perfect kwa DIAMOND kuwa nayo. Kwa hiyo DIAMOND bwana amenunua Rolls Royce Cullinan. Jamaa amejichanga bwana, amejichanga, amefumba macho, imembidi anunue, unaelewa eh? Na sababu ya DIAMOND kununua gari hii bwana aliweka wazi. DIAMOND wala hakuvunga, aliweka wazi. Mnyamwezi alisema kwamba sababu ya yeye kununua hii gari bwana ilikuwa ni kwamba anataka kuongeza thamani yake yeye kama msanii, unaelewa? Kwa sababu bwana kama msanii bwana lazima ukitajiwa issue kwamba unatakiwa ukafanye show sehemu, ukisema kwamba unataka ulipwe milioni 100 au 200, basi wakuone kwamba kweli una deserve, lifestyle yako iwe inaendana na milioni 100, 200. Kwa hiyo ukiwa una Rolls Royce Cullinan pale, una Mercedes Benz Sprinter Van, umeona bwana, una Cadillac Escalade 2, umeona? Kwa hiyo ina make sense yani kwamba okay, huyu bwana ni msanii Mnyamwezi, ana pesa na nini, kwa hiyo lazima umlipe pesa nzuri kuperform. So hiyo ndo sababu ambayo DIAMOND ilimfanya anunue Rolls Royce Cullinan kwa gharama zote hizo ambazo nimekutajia. Sasa bwana, wabongo hawana dogo na wanatafuta dosari, kasoro, sababu tu ya kumkandia kijana. Na kweli MWIJAKU bwana amepata sababu hapa. Kuna video imeanza kusambaa huko mitandaoni ambayo inaonyesha gari ya DIAMOND ikiwa inaingia sehemu fulani hivi, kama vile watu wanadai kwamba ilikuwa inaenda garage. Wadau wanakuambia kwamba gari ya DIAMOND Platnumz bwana, Rolls Royce Cullinan Black Badge bwana inaenda garage. Sasa MWIJAKU bwana, baada ya kuona hiyo video ime resurface huko mitandaoni, moja kwa moja MWIJAKU amekuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kwenda kucomment na kumdondoshia madongo DIAMOND. MWIJAKU ameandika hivi: mzigo wa Mwambino, wiki barabarani, wiki gereji. Ha ha ha. Alafu katika mamae nilisema kwamba hili hata Timbulo ananunua asubuhi hii, shock up zinasumbua. Ameandika hivyo MWIJAKU, anadai kwamba gari ya DIAMOND bwana ina matatizo, inatumika wiki moja anazunguka nayo mtaani town, alafu baada ya hapo wiki nyingine anaenda kuitengeneza garage. Umeona bwana. Alafu akadondosha dongo kwamba gari ya DIAMOND bwana hata Timbulo anaweza kununua.
So hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU amekiandika kuhusiana na gari ya DIAMOND. Alafu hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna huyu hapa anaitwa Robbie the Best anasema bwana eti Tumbulo ananunua. Kwa mtu hapa anaitwa Kisanga One anasema kwamba sasa Timbulo kakosea nini jamani? Kwa mtu anasema huyu hapa anaitwa Benson TZ anasema kwamba hiyo gari yake ni sawa na nyumba yako kaka. Kwa mtu ameandika hivyo. Yeah, of course. Thamani maybe inawezekana hata ile gari ikawa ina thamani kubwa zaidi, kwa sababu japokuwa MWIJAKU anadai kwamba nyumba yake ameijenga kwa bilioni 1.3, lakini kwa wadau wataalamu wa mambo wanaweza kusema kwamba ile nyumba inaweza ikawa inacheza kwenye milioni 200, 250, 300. Humo haizidi 300. Umeona bwana? Hayo ni maneno ya wadau huko mitandaoni. Yaani hapo tunazungumzia kila kitu mpaka finishing mzee. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukisema kwamba nyumba ni ya bilioni ni mambo tu ya kuwatishia wadau, lakini ile nyumba ya MWIJAKU kila kitu inacheza kwenye 200, 300. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti the same thing wakiwa wanadai kwamba gari kila wiki inapelekwa garage, maneno ya MWIJAKU kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Alafu huku chini wakaja kaandika kwamba bwana Jaku Boy anamchokoza DIAMOND kwa mara nyingine tena. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza. Wadau wanasemaje kuhusiana na maneno ya MWIJAKU? Bwana kuna watu imewakera. Kwa mfano da, bwana hiyo video ameedit, gari ya Monde haijaenda garage. Kwa mfano bwana wewe kowadi au ni wakala wa wanawake. Okay, kwa mfano bwana mbona plate number haina jina Simba, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ile Rolls Royce ya DIAMOND imeandikwa jina kabisa pale mbele kwenye plate number Simba. Hii hapa haina. Kwa hiyo wadau wamesema kwamba hii ni editing. Of course hii video ni editing. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana halafu ni ya zamani hii video imerudi tu tena mitandaoni. Ya of course ni kweli. Kwa sababu mbona hiyo video ni CGI? Ya of course hii video bwana ni watu wameedit, kwa hiyo sio ya real. So MWIJAKU yeye bwana amekuja ameseleleka na upepo humo humo, ameona bora akanyagie. Umeona bwana? Yeah. So habari nyingine ambayo imetufikia kuhusiana na Rolls Royce bwana, kuna watu wanasema kwamba kuna nchi za wenzetu huko wameamua kutumia gari hizo kwa ajili ya mapolisi, yani wamenunuliwa mapolisi hizi gari kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za usalama na kulinda watu na mali zao. Kuna baadhi ya nchi bwana wanatumia Rolls Royce kama gari za polisi. Sasa hiki ni kitu cha kawaida kwa sababu Dubai kwenyewe mapolisi wanaendesha Lamborghini. Umeona? Kwa hiyo Lamborghini sio gari ya kitoto. Lakini inategemea na sehemu wenyewe walivyoamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuvutia zaidi watalii. So it is what it is. Tukirudi kwenye point, gari ya DIAMOND bwana ni kali. Kijana lazima tumpe props kwa kununua gari ya thamani, kutuheshimisha wabongo at least katika historia kuna msanii ameshawahi kununua gari ya kuvunja rekodi kwa thamani. Umeona bwana, hivi vitu tungekuwa tunaviona tu kwa kina Burna Boy na wakina Wizkid na Davido, lakini DIAMOND naye pia amevuta moja. So ni kitu kizuri. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unazungumziaje maneno ya MWIJAKU kwenda kwa DIAMOND Platnumz? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.